Tutashirikiana kwa pamoja katika kupambana na kuzitafutia ufumbuzi changamoto za kijamii zinazotukabili katika maeneo yetu. Hayo yalikuwa maneno yaliyotamkwa na diwani wa wadi ya Rahaleo Ismail Malik Mohamed wakati alipokutana na wananchi wa shehia Rahaleo na Mwembeladu. Mkutano huo uliofanyika katika skuli ya Tumekuja Mpya Mwembeladu ulikuwa na lengo la kusikiliza kero za wananchi zinazowakabili katika shehia zao, ikiwemo suala la usafi wa mji, wakiwa na azma ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi.
Swala la usafi ni swala bora na ndio swala zuri ndani ya miji yetu au ndani ya nchi yetu. Kwa sababu hata Uislamu unazungumzia alislamu nazifu. Uislamu ni usafi. Usafi uanze ndani ya nyumba yako mpaka nje ya nyumba yako. Huo ndio usafi unavyotakiwa. Leo tuangalie mfano mzuri. Rais wetu wa Zanzibar anatutengezea mabarabara mazuri, anatutengezea majumba mazuri, na kwa nini sisi tusimsapoti ili tukamuonesha na sisi tunafanya usafi ili kuiweka nchi yetu hali ya kuwa nzuri na salama. Mimi nitahakikisha ndani ya wadi yangu kwa swala la usafi nitapigana nalo kwa nguvu na hali ili kuihakikisha Rahaleo mpya na kuiweka jimbo la Kikwajuni kwenye salama na amani.
Wakizungumza baada ya mkutano huo, baadhi ya viongozi wa shehia na wananchi wameeleza kuridhishwa na kasi aliyokuja nayo diwani, wakisema inawapa moyo katika kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili ikiwemo za udhalilishaji.
Swala la udhalilishaji ni pana sana na linahitaji nguvu kubwa ya ziada, na tunataraji rais wetu kijana tuliye naye na viongozi wote mara hii yani ni vijana, kwa hivyo atatoa nafasi nzuri sana ili swala kushughulikiwa, kwa sababu mambo mawili muhimu makuu ni kwanza mashirikiano yawepo, kwa sababu watu linapotokea swala la udhalilishaji wanakuwa hawana utayari, huku nyuma huku watakuwa wanasema sijui mie nimemwona kafanya hivi kafanya hivi, haya leo twende mahakamani. Wanakuwa hawataki kwenda mahakamani, wanahisi ni wasting of time.
Swala la utunzaji wa mazingira kwa kweli, kama kikao chetu tulivyoamua kwamba turejeshe kama zile tamaduni za zamani, kwamba usafi wa kwanza kila mtu ahakikishe nyumba yake kwanza. Halafu na hapa tumekubaliana kila baada ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi katika kikao chetu hichi ndio tutafanya mambo ya usafi ya shehia yetu, kila shehia. Lakini cha kwanza kila mtu asafishe, turudie na utamaduni wetu wa zamani, kusafisha kwenye nyumba zetu. Kwa mfano kama wewe nyumba yako ukisafisha, mimi tuko jirani, kwa ukisafisha wewe, nikisafisha mimi, sasa hapa usafi ushapatikana. Kwa hiyo hilo ndo kubwa tulilokubaliana leo hapa.
Yanatuathiri sana kwa sababu watoto wetu wanaharibika sana. Watoto wetu kama alivyosema Sheha, mwisho watakuja kuwa mazezeta, na sisi hatutaki wafikie hivyo. Kwa hivyo hii jitihada waichukue, walipiganie hili jambo mpaka lihakikishe liwe hata nusu kwa nusu lime.
Na diwani wetu. Tukishikamana na diwani wetu, maendeleo yatakuwepo tena mazuri zaidi yanavyoonyesha, kwa sababu mji wetu utakuwa mzuri, au jimbo letu la Kikwajuni litakuwa safi, na watoto watasoma, wataondokana na madawa ya kulevya, wataondokana na kukaa vichochoroni, kuvuta bangi zilizokuwa hazina mpango.
Mheshimiwa diwani ametumia muda huo kuwashukuru kwa dhati wanarahaleo kwa kumwamini na kumchagua yeye pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla katika uchaguzi mkuu wa Tanzania uliopita wa mwaka 2025.
Kwa kweli kiuhalisia, kusema ukweli, kwanza mimi mwenyewe nimefurahi. Nimefurahi kwa wito wa wananchi wa shehia ya Mwembeladu na shehia ya Rahaleo kuita kama hivi, na katika kikao changu hichi cha kwanza wito walioitika wamekuja wingi na wamekuja na wao kwa kuhamasika kuja kumsikiliza diwani wao nini anakuja kukiongea. Na nadhani mengi yaliyoongelewa tumeogolea kwenye mambo ambayo yamo ndani ya jamii yetu.
Huo ulikuwa mkutano wa kwanza kwa shehia hizo, ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake za kukutana na wanashehia tano zinazounda jimbo la Kikwajuni ambazo ni Miembeni, Mwembe Shauri, Mwembeladu, Rahaleo na Kilimani Mashariki.